Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Zelensky amesema Berlin haiungi mkono wanachama wa Kiev katika NATO kwa sababu inahofia majibu ya Moscow, lakini itafuata uongozi wa Washington. Kiongozi wa Ukraine hivi majuzi alirejea katika ziara ya Ulaya Magharibi na Marekani akitafuta kuungwa mkono kwa mpango wake wa ushindi katika mzozo na Urusi, wakati Marekani na washirika wake waliahidi silaha na risasi zaidi kwa kiasi kikubwa hawajaidhinisha. Ninasema kila kitu kama ninavyoona na sio kama mtu anaweza kupenda. Upande wa Ujerumani unashaka kuhusu kujiunga kwetu na NATO, na huo ni ukweli, ZELENSKY aliwaambia waandishi wa habari mjini Kiev Jumatatu iliyopita. Alikubali kwamba Ujerumani ni ya pili baada ya Marekani kwa msaada wa kifedha na kijeshi kwa Ukraini, lakini alisema kuwa mamlaka mjini Berlin wanaogopa maada ya NATO linapokuja suala la majibu kutoka kwa Urusi. Ndivyo ilivyo. Muungano mkubwa unaweza kuwa na ushawishi kwa maoni ya Ujerumani, ZELENSKY alisema, akieleza kwamba hii ina maana ndio ya kujiamini kutoka kwa Marekani. Kiev inaamini kuwa umoja huo unaoongozwa na Marekani unapitia maoni ya pamoja kuhusu suala la wanachama wa Ukraine, aliongeza, ambayo pia yatakuwa na athari kwa Hungary na Slovakia kwa mfano. Budapest na Bratislava zimepinga hadharani wazo la kuingia Kiev katika NATO. Waziri Mkuu wa Slovakia Roberto Fico alisema kwamba angepiga kura ya turufu kwa hoja hiyo maadamu yuko madarakani kwa sababu ingeanzisha vita vya tatu vya dunia. ZELENSKY pia alidai kuwa Uingereza, Ufaransa na Italia zote zimeonekana kuunga mkono mpango huo unaoitwa ushindi, lakini washirika wote wa Washington barani Ulaya wanangojea matokeo ya uchaguzi wa urais wa Marekani kabla ya kuweka wazi. Ukraini ilitarajia mwaliko wa NATO mwaka jana na kukosekana kwa mwaliko mmoja kulisababisha mkanganyiko wa ZELENSKY kwenye mitandao ya kijamii ambayo iliripotiwa kutishia uhusiano wake na Marekani. Umoja huo ulipitisha tamko linalosema kwamba Kiev itakuwa mwanachama wakati washirika watakapokubaliana na masharti kutekelezwa. Muundo huo uliwekwa katika tamko la mwaka huu pia, ingawa kwa sifa kwamba njia ya Ukraine kuelekea NATO haiepukiki. Urusi imeashiria wazi kwamba haitakubali chochote isipokuwa hali ya kutokuegemea upande wowote kwa Ukraine, na kwamba bila ya kuondolewa kijeshi na kuchafuliwa, Kiev itaendelea kuwakilisha tishio la usalama wa taifa. Wanachama wa Ukraine katika muungano wa Atlantiki ya Kaskazini katika mfumo wote wa eneo haukubaliki kabisa kwa Urusi na hauwezi kuwa sehemu ya mipango yoyote ya amani au mipango ya upatanishi. Mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu iliyopita. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.